Hizi kuku au wale wanaopuuza hekima ya Mungu ndani ya kutaniko pia. Tunaweza kuona mtazamo wao kwa kutazama wanaozungumzia. Je, mazungumzo yao yanahusisha mambo ya kimwili? Je, ni wachambuzi? Au je, wanaonyesha roho ya ulimwengu katika njia zingine? Hata Paulo alionya kuhusu jambo hili alipozungumza na Timotheo katika Timotheo ya pili 2:20 na 21 kwamba katika kutaniko la Kikristo kuna vyombo, waamini wenzetu, vyombo kwa ajili ya kusudi lenye kuheshimika, lakini vingine ni kwa ajili ya kusudi lenye kukosa heshima, na kwamba tunapaswa kuepuka wale wasio na heshima. Je, inamaanisha tunapaswa kuepuka waamini wenzetu kama wametengwa? Hapana, lakini tunaweza kusababu na kufikiri, je, uhusiano wa mtu huyu na Yehova ni jambo la msingi maishani mwake? Je, kuhusiana na mtu huyu kutajenga tamaa ndani yangu kumtumikia Yehova? Ikiwa sivyo, punguza uhusiano wako na mtu kama huyo na tafuta uhusiano na wale wenye upendo mkubwa kwa Yehova, mambo ya kiroho na wenye uvutano mzuri juu ya imani yako. Katika video inayofuata, ona jinsi mashirika mabaya yanavyoweza kuathiri mtazamo wa Mkristo.
Tumezungumzia jinsi ushikamanifu wetu ulivyojaribiwa. Je, una jambo ambalo ungependa kusimulia?
Ndiyo. Ningependa kuwasimulia. Nilipofanya kazi mjini, tulikunywa kahawa wakati wa mapumziko.
Karen, karibu kahawa.
Asante, kinywaji chetu.
Oh,
Shukrani, ina harufu nzuri.
kuna vitafunio pia.
Asante.
Karibu.
Mambo yanaendeleaje?
Si mazuri.
Kwa nini? Alinieleza matatizo ya familia. Pole, najua uliumia sana.
Sana.
Mashauri ya Biblia yamenisaidia katika ndoa. Ningependa kukuonyesha. Nilifurahi kupata nafasi ya kutoa ushahidi. Habari za asubuhi.
Njema.
Hii ni yangu.
Ninajua unaipenda.
Asante. Tuliongea mara kwa mara, lakini mazungumzo yetu yalikuwa mafupi. Na ikawa hivyo.
Habari zenu?
Siku zilivyozidi kwenda, tulizungumza kirefu zaidi. Tulizungumza kuhusu wanaume na familia. Kila mtu alikuwa na maoni yake. Kuna jambo katika Biblia ambalo bado nilifikiri ningewahubiria na kuwafundisha jambo fulani kumuhusu Yehova.
Ah, hapana. Biblia haiwezi kusaidia matatizo ya ndoa.
Oh.
Pole Karen, tumekuambia mambo mengi mno.
Unajua,
Kwa kweli, wao ndio walionifundisha.
Niambie.
Watatu.
Ndio, watatu.
Na nilijifunza haraka tu, na huyo ananitosha.
Nina mmoja Huyo tu anatosha.
Nilifikiri kwamba mawazo yao hayangeniathiri mpaka siku ambayo Robert alinipigia simu. Marafiki hao walijua kwamba mimi na Robert tulikuwa tumekosana. Alinipigia simu ili kuomba msamaha, ingawa mimi pia nilichangia kutoelewana.
Karen, karibu kahawa. Oh, ni yeye. Ikiwa hutaki kuongea naye, basi usipokee simu. Ni bora uache kuzungumza naye kwa muda.
Kwa kweli, watu nilioshirikiana nao waliathiri kabisa mtazamo na ndoa yangu.
Lakini ungefanya nini? Ulifanya nao kazi kila siku na hata wakati fulani uliwahubiria.
Hata hivyo, kushirikiana nao isivyo lazima kuliharibu tabia yangu nzuri. Nilihitaji kubadilika. Nilishirikiana nao kama rafiki, lakini niliweka mipaka. Nilijihadhari kama ambavyo ningefanya ikiwa wao au mfanyakazi wa kiume angenialika tutoke.
Je, hilo lilisaidia?
Ndiyo, Na nilifurahi sana.
Mimi pia.
Yehova ametufundisha maadili na tabia nzuri. Kushirikiana na marafiki wabaya kulikuwa kukosa ushikamanifu kwake. Ninapofikiria jinsi tulivyo ndani sana ya
Mambo yakoje?
Si mazuri, hawatakawia, huenda ndani ya saa moja tu.
Kevin yuko wapi?
Hatakuja na hataki kushirikiana nasi tena.
Inasikitisha. Sasa tuko ndani zaidi ya dhiki kuu.
Video hii imeonyesha wazi kwamba Robert, Karen na wengine wako ndani ya dhiki kuu. Iwapo Karen hangefanya marekebisho yalihitajiwa kuhusu mashiriki yake, huenda angekosa nguvu za kuendelea kuwa mshikamanifu wakati wa dhiki kuu. Tutafanya nini? Je, tutakimbia na kuku au kupaa na tai? Acheni tuwe waangalifu zaidi kuhusu mashariki yetu sasa, ili tuweze kubaki washikamanifu kwa Yehova wakati ujao. Na ndugu Kabika Ruhindo atazungumzia sehemu ya mwisho katika mfululizo huo, epuka mambo yanayoharibu ushikamanifu, kuwahofu wanadamu.
Unapoulizwa swali hili, ni jibu gani lingekuja akilini mwako haraka? Kuwahofu wanadamu huharibu ushikamanifu jinsi gani? Ungejibuje swali hilo haraka? Tafadhali chukua Biblia yako na tuweze kuchunguza kitabu cha Mithali ile sura yake 29 na tutasoma mistari yake ya 25. Tena Mithali 29 mistari yake 25. Kama uko pale, tafadhali fuatana nami katika usomaji. Kutetemeshwa na wanadamu ndiko huleta mtego, lakini yeye anayemtegemea Yehova atalindwa. Bila shaka tunasikia usemi kutetemeshwa na wanadamu. Jambo linalofuata ndiyo huleta mtego. Kwa hiyo tunajifunza kwamba ikiwa tunaweza tukahofu wanadamu, hapo ndipo kuko hazina ya mtego. Yaani hapo tunashindwa kabisa. Labda utajiuliza, tunaweza tukatetemeshwa na wanadamu katika njia gani na gani? Hiyo ni swali ambayo tunaweza tukajiuliza sisi wote. Labda umekuwa katika familia au katika ukoo wako au katika marafiki au uko shuleni. Nafasi kama vile hizo, ikiwa unaweza ukapoteza msimamo wako wa Kikristo, bila shaka unaweza ukahofu wanadamu au unaweza ukatetemeshwa na wanadamu. Tulete mfano, ikiwa baba yako si shahidi wa Yehova au mama yako si shahidi wa Yehova, lakini umejifunza na kugundua kwamba hii ndiyo kweli. Sasa wanakuambia kwamba leo hauendi kwenye hiyo mikutano yenu. Nini tena mahubiri hauendi na usirudi hapa. Unaweza ukafanya namna gani? Ikiwa utasikiliza sauti ya baba ambaye si shahidi wa Yehova au mama na usiende kwenye mikutano au kwenye utumishi, basi umetetemeshwa na huo ni mtego. Na tutasema katika Kiswahili cha haraka kwamba haumstahili Yehova kwa sababu unamfuata baba na mama anaokataza katika mambo ya Yehova.
Hiyo inaweza kuwa ni jambo la kuleta mtego. Tuseme nini juu ya ushikamanifu wetu unapojaribiwa shuleni? Labda wanakuambia mwanafunzi ambaye hata simama mbele ya bendera aweze kusujudu bendera anafutwa kwenye shule hiyo. Ikiwa unaweza ukapoteza msimamo wako, bila shaka hapo unatetemeshwa na mwanadamu, na tutasema moja kwa moja bila kutafuna midomo kwamba hamstahili Yehova, kwa sababu ile bendera ni sanamu, na Yehova anasema hawezi kupatia utukufu wake kitu chochote kile. Hiyo inaweza kuwa ni nafasi nyingine ambayo inaweza kutuletea mitego. Huenda pia jambo hilo likafanya tukane imani yetu ya Kikristo kuhusiana na maadili. Labda umekuwa katika mashirika yako, sasa wenzako kila mmoja iko na mwenzake mshike mshike, wewe wanakuangalia hamuna kabisa, wanaanza kutukana, we mjinga, we rofa, wewe huyu ni mshamba kabisa. Kutetemeshwa na wanadamu ndiko huleta mtego. Katika jambo la maadili pia jambo hilo linaweza likakuangusha chini. Kabla ya mambo hayo, uhusiano kati ya mtu anayemhofu Yehova na wanadamu inafanya nini? Inaweza kudidimia pole pole, kwa sababu unawahofu wanadamu, haumhofu tena Yehova Mungu. Kwa hiyo uhusiano wako kati yako na Yehova unaenda chini kabisa, kwa sababu unawasapoti wale ambao wanakutetemesha. Lakini katika andiko la Mithali sura yake ya 29 mistari ya 25 ambayo tumelisoma, tumesikia jambo moja kwamba ikiwa tunaweza tukamtetemeshwa na wanadamu, hilo linaweza kutuletea mtego, lakini anayemtegemea Yehova huyu atalindwa. Kwa hiyo hapa ni kitu gani tunatakiwa tufanye? Sisi watu tunajua kwamba hatuna nguvu za kujilinda, si ndio? Mbele ya majaribu yoyote yale, sisi kila mtu binafsi hana nguvu za kujilinda. Lakini nguvu zetu zinatoka wapi? Ikiwa tu tunakuwa washikamanifu kwa Yehova, hapo Yehova atatulinda bila shaka. Na tunajua wengi wetu walishapitia mambo mbalimbali, wana mifano mizuri ambayo wanaweza wakazungumza hata na ndugu au watoto au watu wengine, jinsi wamekamata msimamo wao mbele ya wanadamu katika hali zozote zile tumezungumzia. Ikiwa mtu anakuwa kabisa thabiti kumtegemea Yehova, kuwa na imani kwa Yehova, utaona nguvu za Yehova, kwa sababu Yehova Mungu wetu si mzalimu. Tunapomtegemea Yehova anakuwa mshikamanifu, mwaminifu, mshikamanifu kwetu na sisi. Pia tuna uhakika kwamba tukiteseka kwa sababu ya kufanya mema, tutakuwa na furaha. Yehova ataona kila kitu, anaona imani yetu, msimamo wetu mbele ya jambo lolote ile ambalo halivunje kanuni yake. Yehova anaona kila kitu. Baadaye kutakuwa kitu gani? Itaonekana kwamba kweli tumeteseka, lakini baadaye Yehova atatuimarisha na tutakuwa na furaha. Labda kupitia ndugu, kupitia dada, kupitia wazee katika kutaniko, watakutia moyo na utakuwa imara bila shaka. Sasa namna gani tunaweza tukashinda hofu ya wanadamu? Tunaweza kufanya hivyo kwa kuimarisha upendo wetu kwa Yehova Mungu wetu. Tunaweza tukafanya hivyo kwa kuweza kutoa sala kwa Yehova. Tunaweza tukafanya hivyo kwa kuhubiri na ndugu na dada wenye kuwa na ujasiri. Tunaenda nao katika utumishi wa shambani. Kama tunafanya hivyo, bila shaka tutakuwa watu wenye kushinda uoga. Na katika sehemu hii kuna visa vya watu ambao walionekana kwamba wametetemeshwa na wanadamu. Mfano wa kwanza tunajua kisa cha Petro. Petro walipomkamata Bwana yake Yesu Kristo, alimkana mara tatu. Alipoenda huku, na huyu alikuwa pamoja na Yesu, sio mimi, mnakosea kabisa. Alipozunguka kidogo kwenye kona, huyu anasema kabisa kama vile vile wanafunzi wa Yesu. Alikana mara nyingine. Hiyo ilikuwa ni woga wa kutetemeshwa na wanadamu. Pia kijana Timotheo alitiwa moyo na Paulo katika Wagalatia sura yake ya pili mstari 11, Alipomwambia kwamba usionee aibu juu ya ushahidi juu ya Yesu Kristo na juu yangu mimi mfungwa kwa ajili ya Yesu Kristo, usionee aibu. Ukifanya hivyo basi umetetemeshwa na wanadamu. Kwa hiyo ni mifano mizuri ambayo tunaweza mibaya ambayo tunaweza tukaepuka kutokuhofu wanadamu, lakini tuwe imara na thabiti mbele za Yehova. Acheni tuangalie video ambayo tunaunga mkono dada zetu wanaojificha katika handaki wakati wa dhiki kuu na jinsi ilivyo muhimu kushinda hofu za wanadamu. Tufuate video.
Unajua simwelewi. Kevin anajua kwamba tuko katika dhiki kuu. Kwa nini hataki kushirikiana nasi tena?
Darren, nafikiri kufikia sasa umesikia.
Nimesikia nini?
Tangu tulipoacha kuhubiri habari njema na kuanza kutangaza ujumbe wa hukumu, alituambia kwamba hilo lingetuletea matatizo na hatashirikiana nasi.
Siwezi kuamini.
Darren, kumbuka, tumejaribu kumsaidia Kevin.
Ninakumbuka.
Siku za Jumapili.